Mahali pazuri pa kupumzika kama nyumbani. Unanielewa? Mwanaume akikuta mwanamke ambaye anamuelewa huwa anakuwa yani ana furaha sana. Hatusemi kwamba makosa madogo madogo hayapo, yapo, lakini mtu anayeweza kuleta amani nyumbani, nikwambia namba moja ni mwanamke. Kila siku nasemaga moyo wa ndoa ni mwanamke. Mwanamke ndo anaweza kumtwist mwanamume, anaweza kumtwist mwanaume kwa lugha laini, na ndio maana Mungu alitupa lugha laini. Mimi nina bezi lakini sio kwenye ndoa yangu. Mimi nina bezi lakini sio kwa mume wangu. Kwa mume wangu mimi natuni ka sauti, rafiki yangu kadogo. Unanielewa? Umeona hata nilipokuwa kwenye gari nilikuwa namtania. Unajua ni vile na enjoy na wewe kizee wewe kijana wewe si. Yaani namtania vitu vingi, anajisikia yuko safe. Kwa wanawake kama tutakaa kwenye nafasi zetu, hata kama mwanaume amekosea usipayuke. Unajua, yaani usipayuke. Zungumza naye tu taratibu. Kwa hiyo mimi huyu ni mtu mkubwa. Mimi ni mwanafunzi wake. Unaona eh? Mimi nataka awe mwanafunzi. Mimi niwe mwanafunzi.
Na mimi mwanafunzi wake, yule ni mchungaji wangu.
Kwa hiyo wote ni mwalimu na mwanafunzi.
Alafu najua Senga ameokoka eh.
Okay.
Nilipo Bishop Kishai ndo mchungaji wake, baba mmoja mwenye hekima sana.
Ndio.
Aliponisikiliza kwenye mitandao alinielewa. Aliponielewa akaanza kunifanyia makongamano makubwa sana nyumbani kwake. Kwa nilipoenda ndo nikamkuta Senga pale.
Ndio.
Kumbe Senga ameokoka, ndo mshirika wake. Na baba anamsifia sana Senga kwamba Senga pamoja na kwamba ni maarufu lakini ni mnyenyekevu mno kwa mchungaji wake.
Sasa huyo Kishai anamsema yule ndio mtaalamu, yani ndio karakana iliyofanya mimi
Yeah.
Mm.
yani mimi nilipelekwa kwenye bodi ya kurekebisha bodi yangu ile kiroho ile ndio bodi akatengeneza mpaka sasa, yani huyo Bishop Kishai ni kweli ukimuona hafanani na alicho nacho.
Ya pili.
Yeah, kikubwa sana.
Yani mtu ambaye kama nilivyosema anasema ukweli. Huyo ndio amekuwa msaada mkubwa sana kwangu, pamoja na kumjua Mungu miaka mingi, lakini yule amenishape vizuri.
Amekushape. Maana ulikuwa mjanja mjanja wewe.
Oho.
Na ana mke mzuri sana.
Unajua mwanamke kweli ni mzuri kwangu mimi.
Oh, na mimi lakini nilimwona mzuri, na mimi nilimwona mzuri.
Kwangu mimi. Unaona? Ndio maana mzuri, lakini uzuri namwambia siku zote mimi sipendi mrembo. Kwa nilichagua mzuri anayefaa kukaa na mimi na roho yangu ikawa na amani.
Hilo
Hata kinuna nihisi kama nataka kunibusu, najua na nisiwe naenda tu amekasirika sana. Yaani kwangu mimi, lakini nikikutana na wewe naweza kukuta aya. Ndio maana yake mimi nifuata neno lenyewe. Mwanamke mzuri ni yule anayekufaa.
Yeah.
Unaona? Si ndio? Kwa hiyo ukaenda mbali sana mpaka kapeleka kwa warembo, mimi warembo na waogopa kabisa.
Okay, kwenye sanaa yako Senga, pengine unatamani labda hata mtoto wako mmoja awe mchekeshaji kama wewe, labda ukakuta amezaliwa labda na kipaji kama hicho, wewe kama wewe mwenyewe.
Ni kumzuia ni dhambi. Kwa sababu mimi sikuzuiliwa. Isipokuwa lazima afuate mwongozo. Kwa sababu yule ni watoto, ni vijana ambao akili zinaenda spidi kuliko mwili. Sawa? Kwa hiyo usipomwambia tunaanzia hapa, usianzie huku. Ukimruhusu kabisa pa madarasa atakuachia wewe. Kusoma utasoma wewe. Sijui ameachiwa homework na mwalimu utafanya wewe. Kwa mimi ugomvi wangu ili ni la ziada. Mpaka pale Mungu atakapokujalia na elimu yako utakapoona hapa angalau na akili unayo sasa, utajua kujicontrol. Kwa hata huku kwenye sanaa kunahitaji elimu vile vile. Tunao wasanii, kwa mfano sasa hivi tuna kwenye ofisi zetu za BASATA kule tuna chuma. Msomi kabisa sasa ni kiongozi wetu ofisi za BASATA. Kwa naigiza naye. Umenielewa? Yuko mkoa ya Bunda sio wapi ile tunamwita nani Tachikoka. Kasoma mpaka hiyo. Ni sanaa. Kwa hiyo sio sanaa, wengine wanasema mchekeshaji kwa sababu hana elimu kwamba hii ni karama na inahitaji darasa vile vile.
Yeah.
Kuna watu wana madigrii na nini, sanaa hiyo ndio
Kama watu baki, tunawaona watu baki ni Wale ni graduate.
Kwa sasa
Kwa hiyo ni muhimu kwamba unapofanya hiki kitu na elimu ipo na hata ubunifu wako unakuwa na kiwango kikubwa. Utafanya vitu, utawagusa waliosoma, hata ukichekesha utawagusa watu wa chini, utawagusa. Ya, ni nzuri.
utajua kuingia kila jukwaa la wasomi, la watu gani.
Ya.
Unachosoma niko wapi, nifanye ni perform vipi, nifikisheje message hapa. Unaona? Kwa ni taaluma kama taaluma nyingine na madarasa yake. No, kwa watoto kwa mfano mimi napenda tu, lakini na wasihi sana kwamba ukitaka kukorofishana na mimi ni kitu najibidisha sana huku, vuta kwanza mpaka ufike hatua fulani, lakini unafuatilia kwa unajifunza, lakini sio anze kitu wakati huku bado. Unaona? Kule darasani wakati tunamaliza mtihani iwe wa la saba, form 4, form 6, hamna kipande cha sanaa hata kidogo. Ni mitihani ni mingine, hiyo utaipata baadaye.
Okay, tumalize kidogo. Nina swali moja, wewe ni mshauri kidogo kwenye mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano kama hivyo. Kumekuwa na wimbi la vijana wengi wadogo kuwapenda wamama au wamama shangazi.
Oh.
Wewe kama wewe mama mshauri wa kindoa, una neno gani la kuambia wa vijana au wamama wanaopenda vijana wadogo au vijana wadogo wanaopenda mashangazi?
Tuanze nao vijana wadogo wanaopenda mashangazi. Yaani hao ni wavivu. Ni wavivu. Ndio maana mimi nasema mwanaume fanya kazi, fanya kazi, beba zege. Hata kama ukiona mambo magumu, beba chochote, uza. Fanya kazi, kwa sababu mtoto mdogo kwenda kuolewa na lishangazi ni kujizalilisha, ni kukataa wanaume wako. Unajua, acha nimsifie kwanza mwanaume. Mwanaume ni kichwa, mwanaume ndio dira ya familia, mwanaume ndio mbeba maono, mwanaume ndio tegemeo. Unanielewa eh? Mimi nawaambia kuna watu wanasema mimi naweza nikaishi hata bila mwanaume. Waongo. Waongo, hawajapata. Na ndio maana hata tai ikiharibika anamuita msichana kijana wa kazi, mwanaume aweke, kwani aweke? Kwa maana yake anajua anahitaji mwanaume. Sasa hawa vijana ambao wanataka kuolewa na mashangazi, ayu, mimi nasemaga ayu, watamaliza wenyewe. Kwa sababu unapoolewa na mshangazi umeuza nafasi yako. Kwa sababu huyu mshangazi si ndo anakulea, huyu mshangazi ndio anaendesha magari yake, huyu mshangazi ndo anakufanyia kila kitu. Utakuwa na nafasi ya wanaume pale? Ni mwanamke, kaa kwenye nafasi ya mwanamke. Ukiolewa na mshangazi, wewe ni mwanamke, kwa sababu utaosha vyombo, utamwendesha kwenda kazini, utafanya kila kitu anachokuagiza. Manake umeuza utu wako wa kuwa mwanaume, na ni dhambi, ni dhambi. Na ndio maana wanawaambiaga wanaume, wanawake, mwanamke ukitaka kukaa juu ya mwanaume ni dhambi. Kile ni kichwa cha Kristo. Umenielewa? Sasa huyu kijana anaenda kuolewa na mshangazi, anaanza kukontroliwa, anaanza kulelewa. Unategemea nini? Mungu anamuonaje? Unajua Mungu amekupa nafasi kubwa ya kwamba wewe ndio kichwa cha nyumba. Sasa umegeuka unaenda kuwa mkiwiliwili.
Lakini watu wanasema kwamba mapenzi hayana umri.
Hayana umri kivipi? Na wamama hao nao ambao unaenda kwa wewe umri, jamani, jamani kuna kupishana. Mimi hapa nina miaka 54. Sawa? Nataka wewe tukae unioe mimi. Ah, usitikise kichwa. Si mapenzi hayana umri. Mimi na miaka 54 hapa nilipo naenda 55. Uona miaka mingapi? 25. Ni mtoto wa tumboni wewe. Alafu mimi mtu mzima mimi nakubali kuolewa hivi na kuoa, yaani sio kwamba unanioa, na kuoa. Kuna kupishana miaka 5, basi nimepishana miaka 6, 7 tunasema. Lakini hebu niambie, hii interval ya kwangu mimi, interval ya kwangu mimi na wewe, tunaweza tukaoana? Si ni uchafu? Si ni uovyo huo? Hata yule mwanamke ni ovyo. Hata ukinichukia wewe ni ovyo. Hata hujitambui kwa mtoto wa kunizaa. Ayu? We mama, ayu? Hamna kitu hapo. Mimi hiyo kwa kweli napinga. Hamna cha kusema age just a number. Miaka nusu. Nina miaka 54. Nina miaka 55. Miaka 30 nimekuzidi, unasema age just a number. Hapana, kuna kupishana miaka 8 tunasema Ni kama lika zile zile, japo alikuwa mkubwa kidogo. Angalau tunasema. Lakini miaka 30 nimekuzidi. Miaka 35, miaka 25. Halafu mimi nasema wewe ni mume wangu. Hata kukuheshimu sitakuheshimu. Angalia tu wanaofanya hivyo, kama anamheshimu mwanaume, hamheshimu. Na nikwambie kwa desturi, hata mwanamke ukioa mwanamke ambaye ni mkubwa sana kwako, hata miaka 10, hata miaka 8 hivi, mwanamke anaanza kukuona wewe kama una akili. Anakuona kama una akili za kitoto, kwa ataanza kukuendesha hata mipango ya ndani. Ah, we mdogo, mimi mkubwa, najua hivi vitu. Kwa hiyo mimi nasema yani hapana. Hapana. Miaka 30 kwa 25. Nani miaka 55 kwa 25. Hamna ndoa hapo bwana, ni uchafu tu unaendelea
Kwanza nimalizie ile hatua ya mwisho, neno moja. Wale mishangazi wana kesi ya kutumikisha vijana
kabisa.
ni wabakaji na wanasema bahati mbaya sheria imewakwepa kwa sababu wale vijana walikuwa ni wale watoto, lakini ni wanawatumikisha na asilimia kubwa wale wana malengo yao, kwa sababu ni mishangazi yule mwenye maokoto na anajua hii mimi nita maokoto, nilichokosekana tu hapa ni kitu.
Imenyamaza.
Umenielewa? Kwa wale wanawatumikisha, hakuna ndoa, wanawatumikisha vijana. Hili linalofuata la message hizi tunazoshusha mpaka huko, kwa kuwa jamii wanapenda, hatuwezi kuishia hapa, ndio kazi yetu. Huyu ni mtumishi, anatumika kufikisha message na kuwaweka watu waliokuwa mbuzi kuwa kondoo. Unaona? Na mimi kazi yangu ni kachumbari tu, ili kitu kipite. Mimi ni msanii na mimi kwa kazi yangu vile vile na fikisha message ili watu tupite katika njia hiyo hiyo. Kwa hiyo tukiwa pamoja na mama kwa message hizo, sisi mambo yako jikoni.
Kwa ufupi sasa, labda kidogo tu ambapo watu hawakuona.
Hivi mume wangu, ulivyokuwa unanisema vile mbele za watu pale, ulikuwa na maana gani? Hapa watu wamekaa unanituma, unaniambia hivi, unaniambia maneno ambayo ni mabaya mabaya. Kwa nini? Kwa nini? Sijapenda, sijapenda. Hata kama wanasikia, wasikie tu, si wako hapa. Mimi sikupenda kiukweli. Sikupenda kabisa, sikupenda. Kwani usingeshindwa kuniambia? Nijibu, mimi sijapenda. Naomba nijibu. Kwa nini mimi ina maana umenifanya mimi mpumbavu eh? Mimi mpumbavu ninavyoongea. Unashindwa ulivyonifanyia jana ilikuwa nzuri. Kwa nini naongea naona ninyamazia kimya? Mimi mjinga.
Una namna nyingine yoyote ya kufikisha ujumbe kwangu?
Ndio hiyo.
Kuna namna nyingine yoyote?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Basi majibu tutayapata kwenye WhatsApp.
Yeah.
We!